Gilly Bonny Online TV.
Sisi kama klabu ya Young Africans tunaunga mkono jitihada za serikali za sensa ya makazi ambayo itakwenda kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka 2022, na natoa wito kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans kujitokeza kwa wingi kufanya sensa hiyo ambayo ina maslahi makubwa kwetu kama wananchi wa taifa hili, lakini pia kuwapa fursa viongozi wetu kuweza kupanga maendeleo katika maeneo yetu husika. Natoa wito kwa wanachama wapenzi wa klabu ya Young Africans kushiriki kwa asilimia zote sensa, na mimi kama rais wa klabu ya Young Africans niko tayari kuhesabiwa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Rais wa club ya Young Africans Engineer Hersi Said, na amewapitisha vizuri, na kuna shaka sasa mmeshaielewa hata ile azma yake ya, na ndio ilikuwa kauli yake kubwa wakati anagombea kwamba atajenga uwanja, kwamba huo uwanja wenyewe huwezi kuujenga kama hujatengeneza nguvu ya kipesa. Na pesa inatafutwaje? Unawatafuta watu ambao wanaweza kukutafutia pesa. Sasa nisimalize maneno, nikuite Kelvin Twissa kutoka Jackson Group, na wewe tukusikilize.
Rais wa Yanga pamoja na wanakamati ya utendaji, CEO, waandishi wa habari, habari ya mchana. Kweli nina furaha kubwa sana leo kusimama mbele yenu na kupata fursa ya kufanya kazi na timu ambayo imeshinda zaidi kuliko timu zote Tanzania na historia kubwa. Katika uongozi wa sasa, kwa kweli tumefurahishwa sana kama Jackson Group kupata fursa ya kuweza kufanya kazi na Yanga. Kwa wale ambao hamtufahamu Jackson Group, biashara yetu kubwa zaidi ni kusaidiana na biashara mbalimbali, sekta tofauti, jinsi ya kukuza biashara zao. Na tumefanya kazi Tanzania toka mwaka 2015 tulipoanzisha biashara hii, na tumeweza kufanya kazi na kampuni nyingi sana za aina tofauti. Lakini sababu ya kuwepo hapa inaendana na historia vile vile ya kazi yangu. Mpira wa Tanzania sijawahi kuonekana nikiwa mbele, lakini kwenye upande wa biashara ya mpira nimehusika toka mwaka 2005. Mwaka 2005 nilifanya kazi kampuni inaitwa FCB, ilikuwa ndio consulting firm inayohandle Vodacom, na mkataba mmojawapo ambao nilikuwa nausimamia ni Vodacom Premier League. Na huo mkataba ulisainiwa na ukarun kwa miaka zaidi ya 7. Na mwaka 2012 nilijiunga na Vodacom. Wakati huo ndo bodi ya ligi ilikuwa imeanzishwa na ilikutana na wadau wengi, wengine sasa hivi wana vyeo vikubwa, ambapo nilifanya mapinduzi makubwa. Cha kwanza, nikiwa kama mdhamini wa Vodacom nasimamia ligi, niliwatoa Vodacom kwenye shati mbele na kuenda na standard ya dunia, ambapo Vodacom walienda kwenye mkono wa jezi. Na swala hilo lilisababisha watu wengi waweze kuingia kuparticipate kwenye ligi ya Tanzania kwa kuwa front of shirt sponsors, na tukaona watu wengi zaidi wanaingia katika kusponsor mpira wa Tanzania. Lakini sio hilo tu, katika mkataba wa 2005 ambao niliukuta na nikausimamia, rights za kubroadcast ilikuwa chini ya Vodacom na Azam alikuwa hajaingia bado kama sponsor. Lakini mpira una faida gani kama wananchi hawauoni? Kwa hiyo one of my moves niliyofanya ni kuhakikisha kwamba hilo swala linabadilika na fursa ya Azam kuingia ikawezekana, kwa sababu mkataba ulikuwa ni unaendelea kuwa rolled over. Tulifanya na baada ya hapo mkataba huo uliendelea mpaka mwaka 2018, pamoja na kwamba nilikuwa nimeondoka Voda kwa sababu miaka mitatu kwanza na baadaye. Lakini kwa upande wa Jackson Group, kwa kufanya kazi na kampuni mbalimbali, nikapata fursa ya kuweza kufanya kazi na Yanga pamoja na Simba kwa Tanzania, Gor Mahia FC Kenya, Ligi Kuu ya Kenya pamoja na Shield Kenya, pamoja na timu kubwa za duniani kuanzia ligi ya La Liga, pamoja na kuwa mdhamini mkuu wa EPL team kama vile Everton, pamoja na Hull City kwenye Championship, na vile vile kufanya kazi na Arsenal. Tuliojifunza huko tunaamini kabisa yanaweza yakafanya mapinduzi makubwa sana kama rais anavyokuwa anategemea, kwa sababu mpira ni biashara, na kitu kimoja kinakuwa kikubwa sana katika biashara ya mpira ni kuangalia, wanasema wazungu, rights holder pamoja na sponsor wanapokutana katikati, thamani gani inatengenezwa. Katika mazingira ambayo thamani inapatikana, ndio maana unakuta sponsorships zinaendelea Kwa miaka mingi, kwa sababu inakuwa ni win-win situation. Sisi kwa kutumia taaluma hii ya marketing tunahakikisha kwamba sio tu wale wanaoingia kuwa partners wa Yanga wanaona jina lao limekaa kifuani au limetoka kwenye bango, bali wapate return on investment. Kazi yangu ni kumsaidia chairman, president, ili tuweze tukafanya kazi hiyo kwa umakini, ili tuweze tukatengeneza thamani ya mpira kutokana na mahusiano ya kibiashara yaliyopo na ambayo tutayaleta kwenye upande wa timu ya Yanga. Mimi nina furaha kubwa sana kufanya kazi na Yanga sasa hivi kwa sababu naamini kabisa katika safari ya transformation, katika uongozi uliopo na governance ya uhakika, Yanga is ready for business. Napenda kuwakaribisha wale wote wadau ambao wanaweza wakawa na doubt au hawana uelewa wa jinsi mpira una thamani gani, wa reach out kwa rais au wa reach out kwangu, ili tuweze tukakaa mezani tuongee biashara ya jinsi tunavyoweza kupeleka gurudumu la maendeleo mbele. Na kama rais alivyosema, tarehe 23 tusisahau kuhesabiwa. Asante sana.
Bana, aliyosema Kelvin Twissa inawezekana wengi mlikuwa mjui, leo mmefahamu. Kwa hiyo Twissa sio mgeni. Twissa sio mgeni katika masuala ya soka. Analijua soka na analijua lile soka la biashara na anajua thamani ya mpira. Mpira ni pesa, mpira sio maneno bwana. Sasa baada ya yote haya, kinachofuata sasa ndio zoezi lenyewe. Kina Zayana nafikiri tumeshajipanga vizuri kwa ajili au jezi kwanza. Mikataba ipo hapa, naambiwa mikataba ipo. Simon kwa sababu yeye ndio eneo lake hili nguli kabisa katika sheria. Aha. Kila mtu anaona. Naona bwana, pande zote mbili zina sign. Aha. Naiangalia Yanga kama timu ambayo baada miaka miwili mitatu huko mbele inaweza ikawa itatajwa kama timu tajiri zaidi. Maana ilikuwa na utajiri mkubwa, lakini bado ilikuwa haijajua ina upataji wa utajiri. Sasa kwa hali inayoiona, mapesa yatamwagika. Hivi vilabu vimekaa miaka mingi bila kuwa na mipango namna hiyo. Sasa vijana sasa hivi wameingia, wanataka kubadilisha mambo. Kisha mikataba, historia imeandikwa. Sasa Jackson Group bwana, huu ndio uzi wa Young Africans. Aha. Huu ndio uzi wao. Aha. Naweza kuona imeandikwa hapo nyuma. Kabisa bwana. Ona mambo hayo. Jezi inakabidhiwa watu wakisha saini pale na wote mkiwa mmeona. Sasa ukienda sehemu ukaona wewe unakabidhiwa tu jezi bila kuona watu kusaini, jiulize mara mbili mbili. Kupo huko wamo au hawamo? Unakabidhiwa tu jezi imeandikwa jezi si namba 20 ngapi, alafu mchezo nini? Bwana Mr. President, tunakushukuru sana. Sasa kwa ridhaa yako, kama utaniruhusu President, tukaribishe maswali. Hadhara iko wazi kwa waandishi wa habari. Karibuni sana. Nani anaanza?
Wakati naongea mapema nimesema, lakini naomba nirudie tena ili tuelewane. Sawa. Unajua mimi sijawachagua Yanga, tumechaguana. It's a mutual arrangement ambayo imekuwa tumereach. Na kwa nini niko na furaha kubwa kufanya kazi na Yanga? Ni swali rahisi sana kujibu. Cha kwanza ambacho ndio hasa sio hata ushindi, bali ukiangalia Yanga ya sasa hivi niko comfortable kama vile nafanya kazi na kampuni yoyote international.
Kuna leadership yenye good governance, na naamini kabisa kwamba zile haki za kibiashara ambazo ndio kazi yangu kuziuza watazilinda upande wao, na nikimpata mtu ambaye atakuja kufanya kazi na Yanga, na uhakika uongozi wa Yanga uko tayari kuhakikisha usimamizi huo utakuwa mzuri. Biashara ya mpira inawezekana pale ambapo wale wenye haki, meaning Yanga, na wale walipaji wote wanakuwa wanapata kile wanachokitaka. Kwa hiyo biashara itakuwa, timu itapata faida yake na mambo yakaenda. Lakini kutokana na uwezo wa kukaa na uongozi wa Yanga chini ya rais na kuwa na maelewano na kuwa na comfort ya kwamba hii ina make sense, nadhani wote tukakubaliana kwamba Yanga ni partner mzuri wa kufanya naye biashara, kwa sababu tunajua tunachokiuza ni bora. Inafurahisha zaidi kwamba vile vile ni washindi. Inafurahisha zaidi kwamba wameshinda zaidi nchini Tanzania, na inafurahisha zaidi kwamba kuna historia. Kwa hiyo hivyo ni vitu vichache ambavyo vinafanya kwamba brand iweze ikajengeka. Yanga ina historia kubwa sana. Historia ni makombe, historia ni wachezaji, na safari hii inakuwa inaanzia sehemu nzuri pale ambapo unajua unafanya kazi na timu ambayo inajielewa na uongozi ambao unaweza kufanya kazi. Hii ni biashara, sio siasa. Kwa hiyo nina imani kubwa katika uongozi tutaweza kufanya biashara. Asante sana.
Kuna swali kwa Twissa hapo. Twissa?
Yes.
Ah, twende.
Mimi naitwa Tadei Cosmas, natokea Sauti Kuu TV. Nataka nijue mkataba ni wa muda gani?
Mkataba ni wa miaka 2.
Mwingine? Twende.
Bwana, mimi naitwa Kevin. Swali langu kuu ilikuwa kwa Twissa kwamba mashabiki wengi sana wa soka nchini wakiona mikataba kama inasainiwa wanashindwa wao kuwa ni pesa imewekwa. Ningependa ni labda kwa awareness tu hata shabiki wa Yanga alikopo kijijini aelewe Jackson Group umeenda kufanya kazi gani ndani ya Yanga.
Sawa, nashukuru sana. Kazi yetu ni kwa urahisi zaidi ili mtu aelewe, ni kuiuza Yanga kwa partners ambao wanaelewa thamani ya Yanga, ni kuleta biashara kwa Yanga, ni kutafuta wadhamini zaidi ya waliopo, kuongeza thamani ya Yanga kwa kutimiza ahadi za zile ambazo wanapata wale wadhamini wao. Kwa kazi yetu kubwa sisi, badala ya kuwa na timu kubwa ya marketing ambao wanapokea mshahara ofisini, wame outsource role ya marketing kwa Jackson Group. Sisi kazi yetu ni kutafuta fursa, vyanzo vya pesa kwa ajili ya Yanga. Zaidi ya udhamini, tuna projects nyingi sana ambazo tunafanya na rais ambazo zitaleta tija na hasa thamani na hela kwa timu ya Yanga. I hope hiyo inajibu swali lako. Thank you very much.
Twende hapa.
Okay, naitwa Hamza Fumo. Mimi na maswali mawili kwako. Swali la kwanza, kuna klabu nyingi zinashiriki ligi kuu ambazo zinahitaji msaada wa marketing kama wewe ambao unaofanya kupitia Jackson Group, na pengine zikipata msaada namna hiyo zinaweza kujikwamua. Kwa nini hamkujikita pia kuzisaidia timu za namna hiyo ambazo zinashiriki ligi kuu zinahitaji msaada wa namna hiyo ili zijikwamue nazo ziweze kufanikiwa, lakini mkaenda kwa Yanga? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, Young Africans ina historia kwa muda mrefu. Kwa nini uongozi huu na haukuwa uongozi uliopita?
Swali la pili naomba nianze nao, nadhani nimetoka kulijibu. Uongozi huu ni kwamba tumeona kabisa kwamba uongozi huu ni uongozi ambao uko bora, na tunaamini swala la governance na kuthamini na kulinda haki za wadhamini na partners wengine zinawezekana. Unajua, unapoingia kufanya biashara na mtu ni makubaliano. Kuna comfort level unaiona kwamba hawa watu tunaweza tukafanya nao kazi kwa sababu wanauelewa na weledi wa kuweza kufanya kazi hiyo. Swali lako la kwanza, kwa kweli nitakwambia ukweli, sisi tushafanya kazi na KMC miaka ya nyuma kabla ya kuingia mkataba huu, kwa sababu tulikuwa tuna mteja, jina simtaji, ambaye alikuwa yeye anasimamia biashara ya KMC. Yule alikuwa mteja wetu. Akiwa mteja wetu tulisimamia ule mkataba. Sawa. Lakini haya ni mambo ambayo sio mimi naenda kutafuta timu, bali fursa zinatuleta mezani na kuongea. Tushaongea na timu zingine kubwa na ndogo, lakini mambo yanakuwa hayaendi. Ndio maana narudi pale pale. Uongozi ambao unajielewa unaleta fursa ya biashara kuweza kufanyika. Sio timu ya kwanza tuliyoongea nayo, lakini mwaka huu toka maongezi yameanza mapema mwaka huu mpaka sasa hivi, kwa kweli ilikuwa ni tambarare, kwa sababu uongozi ulikuwa unaelewa kile ambacho unakitaka, na tulipokuwa tuna discuss tufanye nini, tumekuwa tunasema tuna value zile zile, tumealign kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo kazi inakuwa ni rahisi zaidi kuuza. Of course kuwa mabingwa inasaidia zaidi vile vile.
Juma ayo.
Mimi na maswali mawili kwako. Swali la kwanza, Yanga inahitaji biashara ya Aina gani baada ya kuwa umekubaliana na Young African kufanya nao biashara? Ungetuambia kwamba Yanga inahitaji biashara aina gani ambayo nyie mnakwenda kuileta hasa kwenye mpira, kwa sababu kuna biashara ya kawaida na kuna biashara ya mpira. Tungependa kujua Yanga inahitaji biashara aina gani. Lakini swali la pili, namna ambavyo Jackson Group, utufafanulie mnakwenda kunufaikaje sasa na hii biashara ambayo mnakwenda kuifanya na Young African, na kama kuna percentage ambayo ipo katika mkataba wa miaka 2, nadhani ingekuwa vizuri zaidi kutuelewesha na kuifahamu ndani ya miaka 2 mnavyokwenda kunufaika. Asante sana.
Alright. Swali lako zuri, usema kuna biashara ya mpira na biashara nyingine, si ndio?
Naam.
Naamini kabisa hamna tofauti ya biashara nyingine na biashara ya mpira. Mpira ni biashara. Ownership structure ipo, ni vitu secondary, lakini hamna team duniani ambayo haina profit and loss account, kuangalia income inayoingia na matumizi ili kutimiza kazi yao. Katika biashara, kama ni benki, kama ni bima, kama ni biskuti, wanataka kukuza soko lao. Na timu ambayo inashinda na timu ambayo ina connect na wananchi moyoni inatoa fursa ya kujenga daraja kati ya vitu viwili ili timu ipate income na yule naye aweze kukuza biashara. Sisi tunajenga daraja kati ya hivi vitu viwili ili kiwezekane. Na once inawezekana, then thamani ya timu na income ya timu, thamani ipo, lakini je, hela inakuja? Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba ile hela inaingia kwa Yanga kwa kutengeneza mikakati mbalimbali na kukaa na wadau mbalimbali kuonyesha kwamba ukifanya kazi na Yanga faida yako ni hii, na wewe ukija kwetu huku tutafanya hivi na hivi na hivi. Hilo ndio daraja tunalolijenga. Kuhusu mambo ya mkataba, sifanyi kazi bure, lakini ni confidential business agreement. Leo huwezi ukaniuliza napata ngapi, kwa sababu kila project ina uniqueness yake, but ukweli ni kwamba tuna mkataba ambapo kile tunachokileta ndio pale tunakaa tunakubaliana mambo yanaendaje. Kwa hiyo na motivation kubwa sana ya kukimbiza sana ili Yanga ipate na mimi nipate. I hope najibu swali lako.
Ungetu specify kwamba ni investors wa aina gani? Mfano, Young African haiwezi kukubali kufanya biashara ya pipi, lakini inahitaji kufanya biashara labda ya kuuza vitu vingine vya kisport na kadhalika, kwa sababu hata timu zingine huko duniani wanafanya biashara na makampuni ambayo yanauza vitu ambavyo ni direct kwenye sports. Mfano sasa hivi Young Africa wana Sport Pesa ambayo is obvious ni rahisi, watu wanacheza vitu hivyo ambavyo wao biashara wanafanya. Sasa swali langu lilikuwa hapo kwamba mnakwenda kuleta mtu wa aina gani ambaye anatakiwa kuja, ni mfanyabiashara wa aina gani, biashara ipi ambayo anatakiwa kuja kwenye brand ya Young African ambayo wewe kama Jackson Group unakwenda kuileta.
Narudia tena, we are open for business as long as biashara hiyo ni compliant kwa sheria za nchi ya Tanzania. Sisi tuko tayari kwa biashara. Hatu limit ni nani unafanya naye kazi, as long as serikali inaitambua, as long as serikali inaitambua hiyo biashara iko compliant, ina maana kwamba mkataba wa kihalali unaweza ukaingia. Lakini swala lingine moja kubwa ulielewe ni kwamba it has to be ethical, compliant. Sisi tutafanya nao biashara kama mahesabu yana make sense.
Nafikiri imetosha kwa Twissa sasa. Kama kutakuwa na swali kwa president, asante sana Twissa.
Bakari Sauti pia global TV. Swali langu kwa President, kumekuwa na changamoto kubwa sana katika klabu ya Yanga, issue ya rangi. Mtu ambaye imeingia naye sasa hivi Jackson Group atakwenda kutafutia biashara na makampuni yana kila rangi yake. Rangi ya nyekundu kwa Yanga imekuwa shida. Hii changamoto mmempa uhuru gani kwake kwa ajili ya kuleta biashara ambazo zitawanufaisha Yanga kwa miaka ijayo?
Nashukuru sasa katika mifumo ya kisasa ya kumwajiri mkurugenzi wa masoko, lakini huko pia mfumo wa kisasa unaoweza kukupa ruhusa ya kuoutsource idara hiyo. Sisi Young Africans tuliweka faida na hasara za kumwajiri mtu kama mkurugenzi wa masoko kwa ni jana ya kupokea maombi ya baadhi ya nafasi ambazo tumezitangaza. Tumepokea takriban maombi 700 kutoka kwa Watanzania ambao wanataka kuomba nafasi ambazo tumezitangaza kutoka kwenye nafasi ya CEO na idara zote ambazo tulikuwa tumezitangaza. Deadline ilikuwa ni jana saa 10 jioni tarehe 18. Tumepokea takriban application 700 kutoka kwa Watanzania ambao tutachukua wakati kuwapitia na kuona nani atatufaa kwa ajili ya kujenga klabu yetu katika maeneo ambayo tumeyatangaza. Karibisha swali jingine, karibu.
Naitwa Khalid Msabaha kutoka ITV na Radio 1. Swali langu ni kuhusiana na kile alichouliza hapa, amesema kuhusiana na rangi, kuhusiana na wadhamini mbalimbali ambao mmekuwa mna concern zenu kwamba kuna rangi ambazo mnazihitaji na hili limekuwa likifanikiwa, hata Kelvin anafahamu, lakini tunaona Jackson mwenyewe ana red jezi. Sasa ningeweza kujua ni kwa Jackson au mtafanyaje deal labda naye au naye atabadilika rangi?
Sheikh Msabaha, nikusaidie. Nafikiri ile rangi ya Jackson sio nyekundu. Am I wrong? It's orange, sio nyekundu. Na Jackson Group, sisi culture yetu kama Young Africans, kuna baadhi ya rangi ambazo tumezispecify kwamba ni rangi zetu katika constitution yetu ambazo zinatuhusu sisi kama Young Africans. Kwa mfano rangi ya njano, rangi nyeusi na rangi ya kijani. Hizo ndio rangi ambazo zipo kwenye katiba yetu katika klabu ya Young Africans. Hazituzuii sisi kutengeneza partnership na mtu mwingine mwenye rangi nyingine. Inaweza kuwa kijani, kwa mfano nitaichukulia kijani ya CRDB ikawa tofauti na kijani ya Yanga. Color code zile, kuna kijani ambayo imepauka, kuna kijani ambayo iko dark. We are not specifically dealing with colors when it comes to partnership. Yani niseme kwa lugha rahisi, niseme partners wetu sisi ambao hawapaswi kuingia kwenye jezi, ndio pale tunakuwa very concerned na rangi ambazo wanazo. Doa la rangi nyekundu au nyeupe au la rangi nyingine kuingia kwenye jezi yetu, hivyo ndio vitu ambavyo katiba yetu inatukataza. Lakini kuingia partnership na watu wengine, kwa mfano sasa hivi hapa ziko mic mbele yangu hapa za rangi tofauti, ikiwemo naona pa Global TV ni rangi nyekundu, lakini nyie ni wadau wa michezo ambao sisi kama Young Africans tunapaswa kushirikiana na nyie, na haituzuii lazima mic zinazokaa hapa ziwe za kijani, njano au nyeusi. Tunachokitengeneza ni partnership, tunachokitengeneza ni mahusiano ya kushirikiana. Kama vyombo vya habari vina cover taarifa za Young Africans, regardless ya rangi walizokuwa nazo, zisiwe kikwazo. Lakini inapofika sasa swala la kwamba jezi ya Young Africans mdhamini gani anakwenda kukaa, kuna negotiation kubwa inaweza kufanyika kama mteja wetu atakuwa na rangi ambayo sio tofauti na za kwetu. Nitakupa mfano mzuri wa NBC. Tunafurahia kwa sehemu ya udhamini wa NBC kwenye ligi kuu ya Tanzania, na NBC walikuwa very flexible kuhakikisha kwamba wanaweza kukidhi yale mambo ambayo yapo kwenye katiba ya Young Africans. Lakini sio hivyo tu. Mifano kama hii iko mingi sana. Klabu ya Liverpool inadhaminiwa na Standard Chartered. Lakini ukitazama Standard Chartered, rangi yake ya logo ina kijani, blue na rangi nyinginezo. Lakini logo ya Standard Chartered ilikuwa kwenye jezi ya Liverpool ni nyeupe. Kwa hivyo flexibility hizi zipo kwenye biashara, sio tu upande wetu, hata kwa partners wetu. Asante. Karibu.
Okay, kwa majina naitwa Chief Sangalao kutoka Milimani TV. Mimi nilikuwa naomba kujua kwa katika huu mkataba tumeona.
Mkataba ni wa miaka miwili na pande zote mbili ambazo zimeingia mkataba huu ziliona ni busara kuwa na mkataba wa miaka miwili. Ingekuwa ni mdogo, Jackson Group angelalamika. Ingekuwa ni mdogo, Young Africans walikuwa na nafasi ya kufanya discussion na Jackson Group kuongeza. Lakini same applies, kama Young Africans wangeona ni mkataba mdogo, tulikuwa tuna room kubwa ya kujadili. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ametuingilia kusema kwamba au hajaridhika na mkataba huu kuwa mrefu au mfupi. Pande mbili ambazo zimeingia mkataba huu zimeridhika na kwamba miaka miwili inatosha kwa ajili ya kufanya mahusiano haya ya kibiashara. Swali la mwisho, karibu.
Bizo Quick kutoka Sport Extra. Nahitaji kujua ni mkataba huu umegharimu bei gani, thamani yake?
Unamaanisha hizi karatasi zilizoprintiwa, unamaanisha?
Thamani ya huu mkataba ambao umeingia au ni partnership kama partnership.
Nakushukuru. Swali lako linauliza thamani. Mkataba hauna thamani. Mkataba huu ni mkataba wa mahusiano ya kihuduma kati ya Jackson Group na Young Africans. Sio mkataba wenye thamani ya fedha kwamba Young Africans anamlipa Jackson Group.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.